Susan Kihika alikimbizwa kila mahali, mimi nikijua
Mr. Arama, wacha kudanganya gavana. Kama ulikuwa unajua, mbona hukuambia gavana kura zako zimeisha? Haufanyi kazi, fanya kazi ndio watu wakupende. Sasa wacha kudanganya gavana, ati ulikuwa unajua gavana akikimbizwa, mbona hukuambia?
ana watu. Sasa ile watu wachache walipiga kelele walikuwa 20.
Arama, Mr. Arama, umetumika vibaya. Unasema hawa watu ni watu 20 na mbona watu, hebu angalia vizuri hawa watu, ama macho yako haioni. Angalia hawa watu. Hii ni ground mzima ya Gacharage Kuresoi North. So Arama, tafadhali mlipe vijana kwa sababu vijana wanaumia kule ground. Wanasema mlileta vijana ati Kuresoi North wakuja wapigie kelele ati akina Mutai, akina Teticha, ati akina huyu MP wa Rongai. Wajeni, hiyo ni ubuzi na waja niwaambie vizuri. Hiyo mipango yenu ilijulikana mapema, hata tulijua before mpange, kwa sababu tulikuwa tunajua hii mpango yenu mmepanga. Hata kama mnashindwa kulipa vijana, hebu angalia kunzi yenye mlileta na hawakulipwa. Sasa mlipe kwanza hiyo. Kama mnaambiana ati walipwe 1000 alafu baadaye mnalipa 500, hiyo ni aibu sana, na hiyo ni utoto.
Mimi kwa ukweli, yani kwa ukweli Susan, hata kama ni nini ama nini, inafaa mkutano mwingine kama hiyo isikuwe hivyo tena, kwa sababu tukuridhika jana ama aje, hatukuridhika jana.
Hiyo pesa ilienda aje?
Mimi nimesimamisha kazi yangu binafsi, nimesimamisha kazi niende mkutano ya Mheshimiwa Susan, lakini kufika huko Kuresoi, kufika huko mimi nimenyeshewa kumsikiza, lakini baadaye nimepotesha kazi. Ya kwanza nimepotesha kazi, ya pili tena nimekuja nimepewa 500 na nilikuwa nipewa 1000. Hakuna lunch.
Hakuna.
Nchini wote mahali muko lazima msupport yeye, mpende msipende, 2027 ndio maneno ikuwe sawa.
We ni mbunge wa Nakuru West, na waja tukuambie vizuri, kama umeshinda na Wakisii kupanga, usitupange kama Wakalenjin, usituambie ati oh, Wakalenjin lazima mpigie kura Susan Kihika. We ni nani? We unatupanga kama nani? Tuko na viongozi wetu wenye wanatusimamia na tunajua Wakalenjin ni nani na tunajua sisi ni nani. So wajana na vitisho, unasema ati Wakalenjin lazima mpigie kura Susan Kihika. We ni nani ndio useme hivyo? Na usituletee nani, wachana na hizo aibu zako.
Nchini wote mahali muko lazima msupport yeye, mpende msipende, 2027 ndio maneno ikuwe sawa.
Arama, kama ulikuwa unajua mipango za gavana, mbona hukulipa watu? Mbona watu wateseke? Hebu sikia kweli, hata hiyo ni aibu kubwa sana watu wateseke, na we mwenyewe unasema nilikuwa najua mpango za gavana, nilikuwa najua mpango za gavana, ulikuwa unajua na hukulipa watu. Hizo ai hapana. Wacha na vile mnatumia vijana wetu, naona ni vibaya sana. Na sijui wenye wanakupigia kura wanafikiria nini, kwa sababu mnatumia vibaya.
Gavana, mambo ya jana kweli, hiyo mambo sio mzuri. Ulisema sisi tunapewa 1000, lakini baadaye watu wako wakakuja kakaa pale wakasema kila mtu anapata shilingi 500 na tumenyeshewa pale na wewe pamoja na ulisema hakuna lunch, hakuna kila kitu. Sisi wenyewe by the way tulilalamika sisi wenyewe kwa wenyewe na hakuna kitu naongea tena.
Mr. Arama mwenyewe, wacha nikupea advice kidogo tu. Wachana na Wakalenjin, wewe fanya kazi zako, wewe ni mkabila. Kwa sababu kama unaanza kuangalia mambo na Wakalenjin, wewe umekuwa mkabila kabisa. Kwa sababu wewe unaongea vitu ya Wakalenjin, wewe ni nani kwa Wakalenjin? Wewe unaongea kama nani kwa Wakalenjin? Unalazimisha nani wapige kura kama Wakalenjin? Sisi tumesema hatutaki governor na hatutaki governor Susan Kihika hadi atufanyie maendeleo. Kwa sababu sisi tunaumia, we sio wewe, wewe uko sawa, wewe uko na pesa, lakini wenye wako chini, kwani unaona sisi ni watu wa 300? Unatuona aje? Wewe Mr. Arama, pambana na vitu ya huko Kisii ama ufanye vitu ya hapo Nakuru West na ujue this round. Hata vile umesema hivyo ati Wakalenjin lazima wapige kura, watu wa Nakuru West tunawaambia kama unajua wewe ni Mkalenjin usipigie kura tena huyu jamaa, kwani anatutisha yeye ni nani?
Nchini wote mahali muko lazima msupport yeye, mpende msipende, 2027 ndio maneno ikuwe sawa.